Ibadallah, masahaba wengi waliuawa katika vita vya Uhud kwa sababu ya kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko wapi sisi na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim? Ibadallah, ni mengi ni mengi lau kama tutayasema kuhusu masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wakimaadhimisha na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatosheleza. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Dharr radhiyallahu anhu na wengineo waliopokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapozizungumza hadithi hizo wahisi harufu ya mahaba walionayo katika nyoyo zao kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, wamsikia sahaba asema amenihusia kipenzi changu mambo matatu, la ad'ahunna hatta amut, wallahi siwezi kuyawacha mpaka nife. Ukisikia ni mambo ya sunna yanayopendekezwa, lakini kwa mahaba yao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa tayari kuacha chochote alichowahusia mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Innahum as-sahaba ibadallah. Kisha leo atokee mtu adai kuwa yeye ampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba kwa kucheza chakacha barabarani. Huna adabu.
Sisi na maswahaba tunaompenda mtume zaidi nani? Ni sisi.
Ikiwa malaika kubeba jeneza la Saadi, hawezi kubeba jeneza la Imamu Rahi Muhammad Sheikh Said bin. Kwa hiyo Saadi na Muhammad Sheikh Said bin afanya kazi kubwa nani? Saadi amesomesha nani? Saadi ametunga vitabu gani?
Mimi na wewe twaweza kujitolea mpaka tukauawa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika hao wanaosema lau kama wangelikuwako katika vita vya Uhud pengine wangelikuwa na wanafiki, wal billah. Wapi kwa wapi? Hao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwa na mahaba ya dhati ya kikweli. Wewe uchezeshe mabega yako na kupiga vingoma, wewe wampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Umar, kuliko Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Affan, Ali radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala shahida alaihim bis-sidq. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. من المؤمنين رجال, sio kila anayejisifu kuwa ni mwanamume ni mwanamume wa kisawasawa. Hawa amewashuhudia Allah jalla fi ulah. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walikuwa wakweli. Wale waliouawa washatangulia na wale waliobakia wasubiri wakati wao. Wama badalu tabdila, wala hawakubadilika kabisa, wakabaki katika msimamo ule ule. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Allah wakaifikisha kule walikoifikisha. Innahum as-sahaba ibadallah. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakimpenda mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.